Naitwa Gloria Matemu, ni mkaguzi mwandamizi wa dawa na vifaa tiba kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba Kanda ya Mashariki. Leo tarehe 30 mwezi wa 11 mwaka 2022 tumefanya ukaguzi katika ghala bubu lililoko maeneo ya Kitumbini kata ya Mchafukoge na kubaini uwepo wa ghala ambalo linatunza dawa kinyume na sheria na taratibu. Ghala hili halijasajiliwa na halina kibali kutoka Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Hata hivyo, imebainika kwamba zipo dawa mbalimbali zikiwemo ambazo zimesajiliwa lakini hata ambazo bado hazijasajiliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Lakini pia hatujaweza kubaini nyaraka zozote za manunuzi ya dawa hizi hapa nchini au hata nyaraka za uingizaji wa dawa na vifaa tiba vilivyopo hapa kutoka nje ya nchi. Hivyo basi, kufuatia ukaguzi huu, dawa na vifaa tiba ambavyo vimekutwa hapa kinyume na taratibu na sheria vimeorodheshwa katika fomu maalum na zimechukuliwa na Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba. Baada ya kuchukuliwa dawa hizi, basi hatua nyingine za kisheria zitafuata. Kwa kweli hata mmiliki mpaka sasa hajabainika, ila wapo ndugu zake ambao wamedai kwamba hawajui thamani ya dawa au vifaa tiba vilivyopo katika ghala hili bubu. Kwa hiyo basi tutasubiri atakapojitokeza ndipo tutakapojua thamani yake, lakini kwa sasa hivi kwa kweli hatukuweza kubaini thamani halisi ya dawa na vifaa tiba ambavyo vimekutwa mahali hapa. Sisi huwa tunafanya kazi kwa karibu sana na wananchi, lakini pia wapo raia wema ambao huwa wanatupatia taarifa. Basi tunapopata taarifa hizi tunazifanyia kazi kwa haraka, na hata tulipopata taarifa hizi basi tulifanya ufuatiliaji kwa kushirikiana na vyombo vingine vya sheria kama jeshi la polisi, lakini pia na viongozi wa serikali ya mitaa wakata husika, na ndipo kufika katika eneo hili na kufanya ukaguzi huu. Tunatoa rai kwa wananchi wote wa Tanzania na kwa jamii kwa ujumla kufuata taratibu za uingizaji, uuzaji, usambazaji na utunzaji wa dawa na vifaa tiba. Lakini pia basi wale wafanyabiashara wote wanaofanya biashara za dawa na vifaa tiba wahakikishe kwamba wana vibali kutoka kwenye mamlaka husika. Lakini pia tuendelee kutoa rai na tuendelee kuwashukuru wananchi kwa ushirikiano wao, na pia pale watakapobaini basi kuna ukiukwaji wa sheria wasisite kuitaarifu Mamlaka ya Dawa na Vifaa Tiba ili kuweza kuchukua hatua mara moja.
Naitwa Fatma Anwar, mwenyekiti wa serikali za mitaa Kitumbini, kata Mchafukoge. Nilipigiwa simu leo na TMDA, nikaambiwa nahitajika nifike mtaa Mshihiri, kuna ghala wamegundua ndani kuna dawa. Kwa hiyo baada ya kufika hapa nikafanya mawasiliano na wahusika, nikawapigia simu. Bahati mbaya mhusika mwenyewe mwenye hili ghala hatukumpata, anasema yuko nje ya nchi. Kwa hiyo nikawasiliana naye kwa WhatsApp, akaniambia mimi siko Dar es Salaam. Nikampigia mtoto wa, wanasema sijui ni mtoto sio dada yake, anaitwa Parish. Nikampigia, baada ya kumpigia akaniambia niko kazini, niko Pugu Road sijui, ila nitakuja baadaye. Nikarudia kumpigia kama mara tatu, mara ya nne ndo akafika. Lakini na sisi tulikuwa tushaanza kuvunja baada ya kuona muda umezidi kwenda, maana tuko hapa tangu asubuhi mpaka inafika saa 11 bado hajafika. Kwa hiyo tukaamua kuvunja. Baada ya kuvunja ndo tukakuta hiyo shehena ambazo za dawa hizi zinazoendelea kutolewa, na bado still kuna baadhi ya vipodozi pia vipo humo ndani. Kwa kweli inasikitisha katikati ya jiji na kukuta vitu kama hivi, kwa sababu hili linatokea ni mara ya pili. Mara ya kwanza tulikuja tukakuta shehena ya dawa. Kwa hiyo leo baada ya kuja kupigiwa simu kufika hapa sikuamini, nikasema jamani, kweli mna uhakika mnachokiongea? Wakasema tuna uhakika, humu ndani dawa zipo. Nikaambia siamini, kwa sababu huyu mtu alikamatiwa mzigo mkubwa sana wa dawa, haikufika hata miezi 6. Leo tena naambiwa kuna dawa nyingine. Lakini nikasema anyway, huwezi kujua. Baada ya kuvunja ndo kweli uhalisi ukaonekana.
Na eneo ni hili hili na au nyumba ni hii hii.
Eneo ni hili hili, godown ni hii hii. Mimi ushauri wangu hata mwanzo nilimshauri, nikamwambia naomba nenda kasajili dawa ili ukae ukiwa uko salama katia na vibali vyote. Kwa hiyo ndo maana hili la leo nilishtuka Lakini inavyoonekana labda ndo maisha yake, mfumo wa maisha yake, kwa sababu kama tukio la kwanza ulilipa fine hela nyingi na mzigo ukachukuliwa, na hii mara ya pili inaelekea ndo maisha yake.
Jiamini leo, chekecha mkwanja na ushinde hadi shilingi milioni 1 ndani ya siku 90 kwa kujibu maswali rahisi kupitia simu yako. Chekecha shilingi 100,000 kwa washindi watatu kila wiki na shilingi 10,000 kwa washindi watatu wenye points nyingi kila siku. Jiunge na huduma ya Chekecha Mkwanja kwa gharama ya shilingi 300 tu kwa siku. Kujiunga, tuma neno Chekecha kwenda namba 15914. Jibu maswali na ushinde. Vigezo na masharti kuzingatiwa.
Vodacom, pamoja tunaweza.